Naitwa Pasco Yohana Onga, nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. 2020 nikagombea, basi wenye mamlaka wakaamua kunyang'anya. Lakini leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuungana na wale waliofungua kesi akina Lusako pamoja na kina Nyalusi na wengineo waliofungua kesi pamoja na mawakili wetu kwa ajili ya kuweza kuwapa sapoti, lakini pia kuwakilisha Watanzania katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu hili, kwa sababu mapambano haya sio mapambano ya kina Lusako peke yao, wala sio mapambano ya kina ndugu zetu akina Philip Mwakilima na kina Mwabukusi peke yao, ni mapambano ya Watanzania wote kwa ujumla. Na hawa ndugu zetu ambao wako mstari wa mbele, kesi hii ni kwamba sio kwamba labda ni inawahusu wao binafsi, wao wametangulia mbele tu, lakini wanawakilisha Watanzania wote kwa ujumla. Kwa wito wangu mimi ni kwamba wote ambao wanataka kweli tupambane kwa ajili ya rasilimali za taifa letu, kesho wahudhurie kwa wingi sana, na siku zinazokuja wahudhurie kwa wingi sana, kwa sababu kesi hii sio kesi ya kwamba labda Lusako amekamatwa amewekwa wapi au nani kawekwa wapi. Ni swala la kupambania rasilimali zetu, ni swala la kupambania bandari zetu, na bandari zetu zikiondoka, maana yake mwisho wa siku inawezekana kabisa kwamba tukakosa, serikali ikakosa pesa kwa ajili ya kuajiri walimu, kwa ajili madaktari, kwa sababu bandari ni lango la fedha. Kwa hiyo ni wito wangu ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba Watanzania wote ambao wako maeneo ya Mbeya na maeneo ya Songwe na maeneo ya jirani, sio dhambi wakaendelea kuwaunga mkono mawakili wetu, wakaendelea kuchangia chochote, lakini pia wakaja mahakamani. Tutapambana mahakamani, tutapambana kwenye mikutano ya hadhara na njia nyingine zozote zile ambazo zinaruhusiwa kikatiba, ikiwepo maandamano, kwa sababu nayo kikatiba maandamano sio dhambi, yameruhusiwa kikatiba, ili mradi tu muweze kufuata utaratibu wa kufanya maandamano hayo. Kwa hiyo njia zote ambazo zinatakiwa tutazitumia. Baada ya kuzungumza ndugu zangu, mimi nisichukue muda mwingi sana, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana, asante sana.